Mtangazaji mashuhuri Maulidi Kitenge ni miongoni mwa Watanzania ambao wameshuhudia fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ikishinda goli 1-0 dhidi ya USM Alger, japokuwa Yanga hakuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni kwa sababu USM Alger alishinda kwa idadi ya magoli mengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa 2-1. Mara baada ya Yanga kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, Maulidi Kitenge ameandika hivi: ulikuwa wakati mzuri sana kushuhudia fainali ya kihistoria ya kombe la shirikisho baina ya USM Alger hapa Algeria na Yanga. Haijalishi USM Alger wametoa ndoa, lakini Yanga wamewadhalilisha nyumbani kwao kwa kipigo cha bao 1-0 pamoja na mafataki yote ya mpira kusimama simama. Hii ni nukuu ya Maulidi Kitenge akisindikiza na zile figisu ambazo Yanga wamefanyiwa siku moja kuelekea mechi. Ilikuwa ni majira ya saa 9:30 usiku, mashabiki wa USM Alger walivamia hoteli waliofikia wachezaji wa Yanga na kupiga mafataki kelele usiku kucha, lakini Yanga wakashinda katika uwanja wa ugenini. Lakini sivyo bahati, wamekosa kombe la shirikisho barani Afrika na ni rasmi USM Alger ndio bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu wa 2022-2023. Wao ndio wamepokea kijiti kwa bingwa mtetezi RS Berkane ambaye alikuwa ni bingwa wa msimu uliopita, lakini kwa msimu huu hakufanikiwa hata kupita hatua ya makundi ya vilabu barani Afrika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.